Welcome to the press conference, man of the match, number 23 from Tanzania. The name is Mudathir Yahya Abbas. The principle is the same. I'll ask each of you to put your phone on silence, and then I will ask him the first question, and then we take one or two questions, or maximum three questions before going for the coaches press conference. Mudathir, congratulations by being designated man of the match.
Thank you. Thank you.
How did you feel this match today?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi na nashukuru Watanzania wote na pamoja nyinyi waandishi wa habari na wakushukuruni. Asanteni sana.
For those that not hearing Swahili, there is a translation, channel 1 French, channel 2 English, channel 3 Arabic, channel 4 Portuguese, and channel 5 Swahili. Any question for the players? Yes, sir. Here.
Anaitwa Abdul Dunia, anatokea Uhuru Newspaper. Muda, hongera kwanza kwa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, lakini tulikuwa tunaona mlikuwa mnafika hadi kwenye eneo la mwisho la Mauritania, ila zile nafasi muhimu pengine mlikuwa mnashindwa kuzitengeneza hadi kuconvert goal mpaka baadaye sana. Pengine labda shida ilikuwa nini kushindwa kutengeneza nafasi nzuri kwa ajili ya kufunga mapema?
Mwalimu hilo jambo ameliona na pia kuna wakati unatakiwa umsifu mpinzani naye pia unacheza naye. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo jambo, ataenda kulitatua kwenye mazoezi.
Okay, another question? Yes, sir.
Naitwa Amri Masari, natokea ITV na Radio 1. Mashindano ya CHAN ni mashindano makubwa. Leo mchezo wa pili unaibuka mchezaji bora wa mchezo. Kwako kama mchezaji, kwanza unajisikiaje na unapokeaje tuzo hii ya mchezaji bora wa mchezo leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia napata faraja kubwa na pia tunazidi kuhamasika. Ukiangalia mechi ya kwanza sikuwa mie, ilikuwa mwenzangu Feisal, leo imekuwa mie. Inshallah kesho kutwa atakuwa mwingine. Tutakuwa na mwendelezo huu katika timu yetu.
Okay, I'll take one last question there. No, I'll come back to you because let's the lady first and then you finish it. You take the microphone, madam.
Naitwa Irene Kilango kutoka Bongo FM. Nilikuwa nataka kufahamu kwako Muda, alama 6 sasa Tanzania tunazo. Kwako zinamaanisha nini, lakini pia benchi la ufundi na timu kwa ujumla zinamaanisha nini kwenu? Kuna namna mnajiona inawezekana kutoka kwenye kundi na kuingia katika hatua inayofuata?
Kwanza kama plani za mwalimu alituambia kila mchezo baada ya mchezo tupate pointi 3, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini ilikuwa plani yetu hii mechi ya pili tukishinda tuna asilimia kama 80 za kupita kwenye ili kundi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mechi baada ya mechi inshallah.
Mudathir Kongole, Radio France International, Nairobi. I'm Paul Nzioki. Huwa nikikuangalia ni kama unafanya vizuri sana katika mechi ambazo zinakaa ngumu kama ya leo. Kipi ambacho huwa kinakupa motisha?
Kwanza asante sana kwa kuona mchango wangu na pia ni tuseme kama experience tunafanya yote mpaka tunafanya hivi. Kuna mechi kubwa zinatokea kama hivi, unatakiwa wachezaji wale kidogo mshacheza cheza sana, mnatakiwa kuamua mechi na mnatakiwa kupambania wenzenu, kwa sababu kuna wenzetu wadogo ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kupitia kwetu. Ndio maana tunapambana ili wale wanaokuja nao waweze kufikia kama tulipofikia sisi.
Thank you, Mr. Abbas. Thank you once again for the man of the match trophy and also for the victory. And good luck for the next step.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana.